Wanahitaji msaada, na tulikuwa tunaona yani hii picha imebeba ujumbe mfupi ambao tulikuwa tunaufanya hapa kwamba kuna ambaye yupo kwenye kigari anahitaji msaada wa kukokotwa, na kweli tulimkokota, lakini kuna mwingine ambaye anahitaji msaada tu wa kushikwa, kwamba hawezi kupiga hatua au upigaji wake wa hatua umekuwa ni changamoto kwake, basi tulimpatia msaada wa namna hiyo. Kwa hiyo mtoto wetu akaona hapana, ujumbe huu unapaswa kuubeba na wazazi wangu waweze kuuona.
Kama ulivyosema ama ulivyosikia kwamba Nazar Foundation ni kituo ambacho kinafanya kazi ndani ya eneo la kupanga ama la kukodi. Kwa hivyo kiukweli ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hii ninapambana mimi kama mimi ama kushika mashati wadau mbalimbali waweze kunikokota na kunisaidia ili kuweza kulipa kodi. Na wakati mwingine unateteleka, unakosa hata namna. Hivyo rai yangu, naomba wadau wa Tanzania wenye uwezo, kama mfano kaka yangu mpenzi Kaka Saidi Lugumi mwenye uwezo, na kuomba kaka yangu, natambua na ninaheshimu kazi unayoifanya. Mungu akulipe na akutunze. Unalea watoto wenye uhitaji, na kuomba nasi utulee, utushike mkono. Sina makazi ya kudumu, utakapoweza basi nisaidie. Na kaka yetu mpenzi Chief Godlove, najua huko uliko utanisikia, na kuomba mnisaidie niweze kupata makazi ya kudumu kwa ajili ya hawa watoto walemavu na kuweza kuwasaidia pasipo shida na changamoto yoyote ya kodi, kwa sababu inanitetelesha kabisa. Inapofikia mwisho wa mwezi unateteleka, unakosa namna ya kufanya. Wakati mwingine unalazimika kutoa hata ulichoweka kwa ajili ya pempasi za watoto hawa walemavu ili tu kumpa mwenye nyumba. Kwa kweli inaumiza sana, na waombeni mnisaidie nipate makazi ya kudumu.
Tunakuta watoto wengine wanatetemeka, hawezi hata kutambua, hawezi hata kula.
Wanahitaji msaada, na tulikuwa tunaona yani hii picha imebeba ujumbe mfupi ambao tulikuwa tunaufanya hapa kwamba kuna ambaye yupo kwenye kigari anahitaji msaada wa kukokotwa, na kweli tulimkokota, lakini kuna mwingine ambaye anahitaji msaada tu wa kushikwa,
Wakati wa kula ukimwambia kwamba hiki ni chakula atambue, lakini kuna maendeleo ambayo ni makubwa watoto wanayapata na akili yao inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana, sio Tanzania, tunasema ni duniani kote. Matokeo makubwa
Kwa maana hiyo basi kwamba labda kuna waliokuzunguka labda wanapenda labda ni mtoto labda yako nini mpaka ikafikia hatua ya kuweza kubuni
kwamba hawezi kupiga hatua au upigaji wake wa hatua umekuwa ni changamoto kwake. Wanahitaji msaada, na tulikuwa tunaona yani hii picha ujumbe huu umebeba ujumbe mfupi ambao wazazi wangu waweze kuona kwamba kuna ambaye yupo kwenye kigari anahitaji msaada wa kukokotwa, na kweli tulimkokota, lakini kuna mwingine ambaye anahitaji msaada tu wa kushikwa, wanahitaji msaada, na tulikuwa tunaona yani hii picha imebeba ujumbe mfupi ambao tulikuwa tunaufanya hapa kwamba kuna ambaye yupo kwenye kigari ujumbe huu msaada wa kubeba na wazazi wangu waweze kukota, lakini kuna mwingine ambaye anahitaji msaada tu wa kushikwa, kwamba hawezi kupiga hatua
Mkurugenzi wa kampuni aliona tatizo hilo. Unajua kitu cha kwanza duniani ni afya. Mtu yote anapaswa kuwa na afya bora na kamilifu. Kwa hiyo Madam alivyokuja hapa akaomba msaada huo, tukaona ni vizuri watoto wake waweze kuwafikia. Matokeo ni mengi kwa watoto wengi. Unajua familia nyingi zina watoto ambao wana matatizo ya ulemavu. Kwa hiyo tunaona ni vema hata watoto wapate. Kwa hiyo matokeo ni makubwa sana na watoto wengi pia wanaendelea